Washirika wa Magharibi wanaoiunga mkono Ukraine wanakutana kwa siku ya pili hii leo Jumatano kwa lengo la kuharakisha upelekwaji wa silaha nchini Ukraine ambayo pia inaomba ndege za kivita. Baada ya kupata ahadi ya kupewa vifaru, mifumo ya ulinzi wa mashambulizi ya kutokea angani na makombora, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesisitiza kuhusu ombi lake la ndege za kivita kutoka kwenye nchi za Magharibi wakati ambapo Urusi ikianzisha mashambulizi katika maeneo ya mashariki mwa Ukraine.
М109 «Паладин» производства США, самоходная гаубица «Акация», буксируемая пушка «Гиацинт» и две противотанковые пушки.
Hata hivyo, mkutano huo wa mawaziri wa ulinzi wa jumuiya ya kujihami ya NATO mjini Brussels unaangazia zaidi hoja ya kuhakikisha kuwa wanajeshi wa Ukraine wanapata silaha, magari ya kivita na mifumo ya ulinzi wanayohitaji katika uwanja wa mapambano ili kuyadhibiti mashambulizi mapya ya Urusi. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema anatarajia Ukraine itaanzisha mashambulizi yake dhidi ya Urusi katika majira ya machipuko, na washirika wa Kiev walikuwa wanafanya kazi kuhakikisha wana mahitaji yote kufanikisha operesheni hiyo.